Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali Mwanza, naomba ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na niwakaribishe katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Karibuni sana, tuende moja kwa moja katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53, nitasoma mpaka mstari wa 69. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum, maneno ya uzima wa milele. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwapo kwanza? Roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao nataka ni uhubiri katika asubuhi ya leo, ndugu zangu ambao nafuatilia Morning Light ya tarehe hii, nataka kusema kwamba ukijipambanua utajua walio upande wako na wasio upande wako. Ukijipambanua wewe ni nani, utajua walio upande wako na wasio upande wako. Mara nyingi sana sana wengi wetu tunapenda kuona kila mtu yuko upande wetu, na kwa sababu ya kule kupenda kuona kila mtu yuko upande wetu, mara nyingi huwa tunajizuia tusijipambanue sisi ni nani, kuepuka kwamba watu wasije wengine wasifurahie namna tulivyo, na kwa sababu hiyo wakaacha kuwa upande wetu. Kila mmoja anatamani aone watu wote wako upande wake, na kwa sababu hiyo wengi hushindwa kujipambanua, hushindwa kujipambanua maamuzi, hushindwa kujipambanua misimamo, hushindwa kujipambanua namna wanavyoamini imani zao, hushindwa kujipambanua wanaoyachukia na wanaoyapenda, hushindwa kujipambanua tabia zao halisi, hushindwa kujipambanua dira zao, hushindwa kujipambanua maeneo mengi, kuanzia maeneo ya kiroho, maeneo ya kijamii, maeneo ya kisiasa na mengine mengi. Watu wengi ya kihuduma na mengine mengi. Wengi hushindwa kujipambanua maeneo ya kiimani. Watu hushindwa kujipambanua wazi wazi, na wapendi kujipambanua wazi wazi kwa sababu wanataka watu wote kwa upande wao, hata kama hawajui wanamfuata nani. Watu wasipokujua hawatajua wewe ni nani, na kwa sababu hiyo utakuwa na watu unaodhani ni wako, kumbe si wako, Na kuna watu utakuna dhani si wako, kumbe ndio wako, kwa sababu ni wewe haujajipambanua, watu wakajua wewe ni nani hasa na ni mtu wa namna gani, unayeelekea wapi, unayefanya nini, unayekusudia nini, unayesimamia nini, unayeamini nini, na kadhalika na kadhalika. Ukishajipambanua wewe ni nani, unayetaka nini, usiyetaka nini, unayeelekea wapi, unayeamini nini, mwenye mapenzi gani, mwenye maamuzi yapi, mwenye misimamo ipi, mwenye ushirika wa aina gani, na kadhalika na kadhalika. Nakwambia kwamba kuna watu watadhania wewe ni wao, kumbe wewe sio wao, na wewe utadhania wao ni wako, na kumbe wao sio wako. Na kuna watu watadhania wewe sio wao, kumbe wewe ndio wao. Na kuna watu utadhania, watakudhania kwa wewe utawadhania ni wa kwako, kumbe sio wa kwako, na kadhalika. Mambo kama hayo hutokea si kwa sababu nyingi kubwa, ni kwa sababu mara nyingi watu wengi hatujipambanui, hatujipambanui. Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi wengi tu, Biblia haijataja idadi, lakini wengi. Ukisoma mstari wa 66 hapo Yohana sura ya 6 inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Wengi miongoni mwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi hawakuwa tu wale 12 tunaowajua. Yesu kwa sababu ya huduma yake na matendo yake, kuna watu walijitokeza kumpenda na wakajipambanua kwamba wao watakuwa wanafunzi wa Yesu, na kweli wakawa wanafunzi wa Yesu, wakamfuata, wakamwamini, wakamsema vizuri kwa watu wengine, wakaalika na wengine kuja kwa Yesu. Wakati mwingine makutano yanakuwa makubwa kwa sababu wengine wamealikwa na hao walio wanafunzi. Kumbe wao wenyewe wanaodhani ni wanafunzi, Yesu hawajafahamu uhalisia wake ni nani na misheni yake ni ipi na anachosimamia ni kipi. Sasa siku moja akajipambanua, akafundisha mafundisho ambayo alikuwa kwenye sinagogi kule Kapernaumu, akajisema wazi wazi kuliko ilivyowahi kutokea wakati mwingine. Akajitaja kwa nini yuko duniani. Akasema, mimi hapa nimekuja kutoa mwili wangu na damu yangu. Mwili wangu nimekuja kuutoa uwe chakula kwa watu, na damu yangu iwe kinywaji cha watu. Na hiki chakula ambacho ni mwili wangu na hiki kinywaji ambayo ni damu yangu, mtu akifanikiwa akala na akanywa, huyo mtu hatakufa milele, ana uzima wa milele na ataishi milele. Mtu akifanikiwa kula mwili wangu na kuinywa damu yangu, ambapo mwili wangu ni kinywaji cha ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli, mtakifanikiwa akala na akanywa huu mwili wangu na damu yangu, anao uzima wa milele, ataishi milele. Akazungumza, akalifafanua vizuri sana hilo somo, akalisemea vizuri sana. Watu wanamwangalia mara mbili mbili. Watu waliokuwa wanafunzi wamemwamini, wanahubiri habari zake, wanaenda wanaita watu, njoni, kuna mtu hapa ni mwema sana, ni mtu wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni Masihi. Jamani, njoni, yule Masihi aliyetabiriwa, njoni, yuko, tuko naye hapa. Sasa wanamwangalia mara mbili mbili, naye najua wanamwangalia mara mbili mbili. Anaenda kusema, anasema hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, Sio kama mababa walivyokula vile walivyokula ile mana wakafa. Anayekula chakula hiki ya ambacho ni mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele. Mimi ni hai kwa Baba, na yeye atakayekula hivi na atakuwa hai kwangu. Wanashangaa leo kawaje? Leo anafundisha mafundisho gani? Wanamtazama mara mbili mbili. Walioleta watu wanawatazama watu wao, waliokuja nao wanawatazama, wanawahurumia. Hey, mtu huyu nimemleta, lakini sasa mahali mpomleta sijui atanielewaje. Wanaongea kimoyomoyo, kila anayesikiliza ana maneno ya kwake ya kimoyomoyo. Leo kachanganyikiwa au yuko serious? Anatuambia tutamla. Kumla maana yake nini? Watu wamechanganyikiwa. Yesu amekazana, anafundisha, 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 anajipambanua sasa yeye ni nani, ili ijulikane nani alikuwa upande wake na nani hakuwa upande wake. Katika namna ya kutokujipambanua utachanganya watu. Kuna watu watadhani wewe ni hivi, kumbe wewe sio hivyo. Kuna watu watadhani dira yako ni ile, kumbe wala sio ile. Kuna watu watadhani unaamini vile, kumbe hata huamini hivyo. Kuna watu wanadhani wewe si wa kule, kumbe ndio wa huko. Kwa hiyo kuna namna ambavyo usipojipambanua unawachanganya watu. Jipambanue. Ukijipambanua watu wajue wakuamini wasikuamini. Jipambanue, watu wajue wakupende wasikupende. Jipambanue, watu wakufuate wasikufuate. Jipambanue, watu wakuunge mkono au wasikuunge mkono. Jipambanue. Jipambanue, unaamini nini? Jipambanue, maono yako ni yapi? Jipambanue, mipango yako ni ipi? Malengo yako ni yapi? Unaelekea wapi? Unatoka wapi? Unaelekea wapi? Una imani gani? Unaamini nini? Jina la Yesu libarikiwe. Jipambanue. Kwa hiyo siku hiyo maandiko yanasema wakati anaendelea, watu wakaanza kusema, wamechoka, wameshindwa kuvumilia kuongea kimoyomoyo, wakaamua sasa kuongea. Wanasema hili neno ni gumu, ni nani awezaye kulisikia neno kama hili? Wakaanza kuongea, wanaambiana kichini chini, huyu anamwambia jirani yake, jirani, unasikia anachosema huyu? Magumu sana hayo maneno magumu sana, nani anaweza kusikia maneno kama yale? Yesu akafahamu nafsini mwake ya kwamba wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Jamani, sio makutano, wanafunzi, wanafunzi, sio makutano, ni wanafunzi, wachungaji, wale ambao ni wachungaji mnaofuatilia, mnanielewa? Sio watu wa nje, wale wale washirika, wale wale washirika, tena wale wengine mmeishi wote muda mrefu, wamekuwa kanisani miaka mingi. Kuna namna utajipambanua, wataanza na wenyewe kunung'unika, na wewe utajua wananung'unikia maono, wananung'unikia malengo, wananung'unikia kazi, wananung'unikia. Jina la Yesu na libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Yesu akafahamu nafsini mwake kwamba wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Wanafunzi, sio watu wengine, wanafunzi wake. Akasema, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuweko kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maandiko nasema, kwa sababu hiyo nimewaambia, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Hakuna mtu atakuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Si ushawishi wa kujificha usijulikane wewe ni nani, ili watu waendelee kujua kwamba wewe ni huyu, kumbe sio yule. Hapana, waliojaliwa na Baba ndio watakaokufuata. Walioguswa mioyo yao na Mungu watakuwa pamoja nawe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye jambo lolote, kwenye jambo lolote, hata mnaofanya biashara ni hivyo, hata mlio wanasiasa ni hivyo.
Kila eneo lolote ulipo, jipambanue. Jipambanue, wewe ni nani, unayeamini nini, unayesimamia yapi, unayeelekea wapi, mwenye maono yapi, mwenye dira zipi, mwenye misimamo ipi. Jipambanue. Mwenye maadili yapi? Pambanua, wewe ni mtu wa maadili yapi na si mtu wa maadili yapi. Jipambanue ili walio upande wako wawe upande wako, wasio upande wako pia wajue mtu wa aina hii hatumuwezi, si wa upande wetu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema kwa ajili ya maneno hayo wengi miongoni mwa wanafunzi, sio miongoni mwa wale waliomwona siku ya kwanza, si miongoni mwa wale waliofuata makutano kuja kusikiliza mafundisho ya Yesu, si miongoni mwa wale walioleta wagonjwa kupona, si miongoni mwa wale waliokuja kushuhudia miujiza anayotenda Yesu, si miongoni mwa wale waliokuja kusikiliza mafundisho na maneno ya hekima ya Yesu. Ni miongoni mwa wanafunzi. Wanafunzi maana yake ni wale waliokwisha kukata shauri kuwa wafuasi tangu zamani na sio siku hiyo, wale ambao wana muda wameshafanya maamuzi ya kuwa wafuasi, ndio wanafunzi. Jina la Yesu libarikiwe. Miongoni mwa wanafunzi wakasema, kumbe tulikosea kuchagua kuwa wafuasi wa Yesu. Wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Maana yake hawakurudia kumfuata Yesu tena, waliacha wokovu kabisa, walimwacha Yesu kabisa, wakarudi duniani kabisa, wakaiacha imani kabisa, wakamchukia Yesu kabisa, wakamwona hafai kabisa, wakaona hakuna cha maana kwa Yesu kabisa, wakaacha kumfuata, na ninaamini mpaka walikufa hawajaamua tena kumfuata Yesu. Biblia inasema Yesu alipoona kundi kubwa la wanafunzi limeondoka, limenyanyuka katikati ya mafundisho kwenye sinagogi, limenyanyuka kabla mafundisho hayajaisha, kabla ibada hayajaisha, limekwazwa na mafundisho, limenyanyuka, limeondoka. Yesu akasema kwa waliosalia, akasema, ninyi nanyi mwataka kwenda? Na ninyi pia mnataka kuwafuata walioondoka? Yesu alipouliza swali hilo, Simoni aitwaye Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Ndo maana kasema ukijipambanua, walio na wewe watajulikana na wasio na wewe watajulikana. Wanaokuamini watajulikana, wasiokuamini watajulikana. Wanaoona una maono yako watajulikana, wasioona huko watajulikana. Walio na imani kama ya kwako watajulikana, wasio na imani kama ya kwako watajulikana. Walio na maadili kama yako watajulikana, na walio na maadili tofauti na ya kwako watajulikana. Walio na mapenzi kama ya kwako watajulikana, na walisio na mapenzi kama ya kwako watajulikana. Walio na mtazamo kama wa kwako watajulikana, na walio na mtazamo tofauti na wa kwako watajulikana. Lakini inaanzia kwa wewe kujipambanua. Ndugu unayenifuatilia katika program, naomba ujue kwamba kujipambanua ni kitu cha muhimu sana. Vinginevyo utachanganya watu na watu pia watakuchanganya. Na Mungu akubariki sana sana. Amen. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya message ambayo Mungu amekwenda kushare pamoja nasi katika asubuhi ya leo, ambayo najua ni yenye kuponya na ni yenye kujenga, na watu walio na hekima najua wamejua cha kufanya. Nami naomba Roho Mtakatifu amwezeshe kila moja katika jina la Yesu. Amen. Amen.